Dhambi zako. Bwana tusaidie sana. Kwa nini utakatifu ni moja ya agano la msamaha? Ni moja ya nguzo za agano la msamaha. Kumbuka pale Yesu alipowaambia, hii ndiyo damu yangu ya nini? Ya agano. Hii ndiyo damu yangu ya nini? Ya agano. Akawauliza kwamba nimechukua magonjwa yenu yote, masikitiko yenu yote, huzuni zenu zote, dhambi zenu zote, maovu yenu yote, makosa yenu yote, nimeyabebelea mwilini mwangu. Je, nitakapolipa fidia kwa mauti, huu mwili utakapolipa fidia ambayo mwili wenu ungelipa, je, mtakuwa tayari kutokutenda dhambi tena? Wakasema ndio. Kwa maana kwamba wanakiri kuishi maisha matakatifu ambayo ndiyo kurejeza sura ya nani, wapenzi? Ya Mungu. Mungu aliposema tuumbe mtu kwa sura yetu, alimaanisha utakatifu. Bwana tusaidie sana. Kwa nini utakatifu ni moja ya nguzo za agano la msamaha? Kwa sababu utakatifu ndio unaorudisha sura ya Mungu, lakini pia utakatifu ndio kibali cha mtu kumwona nani? Mungu, kama tulivyosoma Ibrania 12:14. Kwa kuwa uasi, dhambi na uasi ulifuta sura na mfano wa Mungu kwa wanadamu. Kwa kuwa uasi, yani dhambi na uasi vilifuta sura ya Mungu kwa wanadamu, utakatifu ndiyo njia pekee ya kurudisha sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Lakini pia utakatifu ndio kibali cha mtu kumwona nani? Mungu. Hiyo nguzo ya pili. Nguzo ya tatu ambayo tutakaa sana nafikiri mpaka kumaliza kipindi chetu cha leo. Nguzo ya tatu, uwekezaji. Uwekezaji au kuweka hazina. Tusome Mathayo 6:19 alafu twende Injili ya Luka. Tusome Mathayo 6:19 alafu tutaenda Mathayo 6:19 alafu tutaenda Injili ya Luka. Mathayo 6:19 alafu tutaenda Injili ya Luka.
Mathayo 6:19, Biblia inasema,
Ehe. Ehe.
msijiwekee hazina duniani,
Siweke hazina duniani,
nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba.
nondo na kutu viharibupo, na wezi wanavunja na kuiba.
Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala kuiba. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Hapa kwamba tuweke hazina mbinguni, pale ambapo hazina yetu ilipo ndipo na moyo wetu utakapokuwapo. Luka 12:33, Luka 12:33, tusome hapo. Luka 12 mstari wake wa 33.
Biblia inasema,
Ehe.
viuzeni mlivyo navyo,
Tuviuze tulivyo navyo, tutoe sadaka.
mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa,
Tujifanyie mifuko isiyochakaa,
akiba isiyopungua katika mbingu,
akiba isiyopungua katika mbingu,
mahali pasipo karibia mwivi wala nondo
mahali asipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Ehe.
haharibu.
Ehe.
Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu.
Bwana asifiwe sana. Tukirudi kwenye nguzo ya kwanza ile, yaani mtu anapohubiri Injili, mtu anapokuwa shahidi Wa Yesu, shahidi. Katika Luka ile tulisoma kwamba ndivyo ilivyoandikwa kwa Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Bwana tusaidie sana. Mtu anapokuwa shahidi wa Yesu, shahidi wa Injili, yaani mtu anapokuwa mwana Injili kwa ujumla. Mnanisikia vizuri wapenzi? Mnanisikia vizuri wapenzi? Pamoja na kwamba ni nguzo moja katika agano la msamaha, lakini ndiyo njia pekee ya kurudishiwa heshima. Yaani thamani ya mtu, thamani ya mtu, thamani ya mtu. Bwana tusaidie sana. Thamani ya nini? Ya mtu ni ule wajibu wake, ni ule wajibu wake. Hiyo yani isikae tu kwenye vitabu vyetu, ikae kabisa kwenye fahamu zetu. Thamani ya mtu ni wajibu wake. Thamani ya baba kwenye familia yake ni ule wajibu. Thamani ya mama kwenye familia yake ni ule wajibu. Thamani ya mtoto kwenye familia yake ni ule wajibu. Yeyote asiyetimiza, asiyejua kujali, asiyejua, asiyejali kutimiza wajibu wake, wapenzi, ni kama lugha ya matusi, ila ndivyo ilivyo kwamba huyu mtu hana nini wapenzi? Thamani. Sasa thamani ya mtu aliyeokoka katika ulimwengu wa roho ni ule wajibu wake ambao ni kuhubiri Injili. Ndipo mtu sasa anaporudishiwa heshima yake. Yesu alisema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na utumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Mtu kama hamtumikii Mungu, sio shahidi mzuri wa wokovu alio nao. Thamani yake inapungua katika ulimwengu wa roho, heshima yake inashuka. Mnanisikia vizuri wapenzi? Mnanisikia vizuri wapenzi? Ehe. Hiyo nguzo ya kwanza. Kwa hiyo hata ile heshima ambayo tulipoteza kutokana na anguko la Adamu, hakuna atakayerudishiwa eti tu kwa sababu ametubu dhambi. Lakini watakaorudishiwa ni kwamba pamoja na kutubu dhambi zao wanatimiza wajibu wao unaoanzia kwenye kuhubiri Injili. Bwana asifiwe sana. Yaani kwa kifupi, kumtumikia Mungu kila mtu kwa nafasi yake. Ndipo yani kulingana na viwango mtu anavyomtumikia Mungu ndio viwango vya heshima kuanzia duniani hata katika ule uzima wa milele. Wakati parapanda itakapolia, pamoja na kwenda kula na kunywa kwenye karamu ya mwana-kondoo, lakini tutakuwa tukila na kunywa huku majina yanaita fulani na fulani be, unaenda unapokea taji ya heshima kulingana na ulivyomtumikia Mungu. Bwana tusaidie sana. Lingekuwa somo la peke yake, tungepanulia zaidi, tukaenda tukahimizana kwamba unapomtumikia Mungu, hebu jitahidi kabisa kumwomba Mungu akuwezeshe kupita kwenye changamoto zote bila kubomoka bomoka. Kwa sababu kuna watu wanamtumikia Mungu, akikutana na kwazo tu, hata kama linatokana na mtumishi mwenzake, anachukia ule utumishi, anaviacha. Umepoteza heshima yako, umepoteza nini? Thamani yako. Mnanisikia vizuri wapenzi? Ehe. Na maandiko tungeyasoma, tungesoma lile andiko Paulo anawaandikia wa Korinto kwamba kazi ya kila mtu itapimwa. Kama wengine wanajenga kwa nini? Kwa mawe ya thamani, wengine kwa nini? Kwa dhahabu, kwa fedha.
Wengine kwa miti, wengine kwa majani, wengine kwa nyasi. Kazi ya kila mtu itapimwa. Kwanza parapanda itakapolia itazipima kazi zetu zote. Kama tutakuwa hai au kama tutakuwa tumekufa, itazipima. Wale wanaosema wanajenga kwa mawe ya thamani ni wale ambao hata akitikiswa na nani, hata akitikiswa na kiongozi wake. Mnanisikia vizuri? Nimekumbuka ukiri wa mama mmoja kule kanisani kwangu. Wakati nakaribia kuja huku alisema hivi, hata kama mchungaji wangu ataninyanyasa, anionee, anisingizie, yani anipake nini madoa, taenda tu nikae kule nyuma, lakini hapa kanisani sitoki, siachi kumtumikia Mungu hapa. Mnanisikia vizuri wapenzi? Sasa mtu mwingine akiguswa tu kidogo na mtumishi mwenzake anavichukia kabisa. Unajisaliti mwenyewe. Mnanisikia vizuri? Ndugu zangu, itoshe kukaa kichwani kwenye fahamu zetu kwamba thamani ya mtu ni wajibu na si vinginevyo. Mnanisikia vizuri wapenzi? Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo usiache kumtumikia Mungu hata kama utapita kwenye moto, kwa sababu sifa ya mawe ya thamani, manake yale madini yanayochimbuliwa ardhini yanasafishwa kwenye moto, fedha inapochimbuliwa inasafishwa kwenye moto, nini si dhahabu inasafishwa, shaba inasafishwa kwenye nini wapenzi? Kwenye moto. Usiogope changamoto au majaribu yatakayokukabili kutokana na utumishi. Usiache kumtumikia Mungu. Kwa lugha ya somo hili, usipoteze thamani yako kisa kuogopa kupita kwenye moto. Sawa ndugu zangu? Ingekuwa somo la utumishi tungekaa sana hapo, lakini ipo siku Mungu atatupa neema. Kwa nini hiyo ni nguzo moja ya agano la msamaha? Kwa nini utakatifu ni moja ya nguzo za agano la msamaha? Maana yake ukiri wenyewe kwamba Yesu amenisamehe.